Kuombe wale walioonekana wamelipwa mara tatu au mara mbili wakamatwe, waulize walipeleka wapi hela zile.
Lakini toka niambiwe nitalipwa mpaka leo sijalipwa. Nimebaki na stakabadhi yangu, lakini malipo hayapo.
Swala la rushwa kwa kweli hili linatuathiri sana, ndio maana wanasema rushwa bwana ni adui wa haki. Tena kama Mwalimu Nyerere alikuwa anasema ni ukoma kabisa. Ndio maana hata Rais Magufuli anajitahidi mpaka kaunda kamchagua yule bwana kwa ajili anajua rushwa inaumiza na inateketeza, hasa sisi watu wa chini.
Kama wewe una uamuzi, basi utuamulie kwamba sisi hizi hela hatupati, tumetoa sadaka kama walivyosema. Maana hizi kofi zinapigwa huku, lakini meza kuu huku hakuna kofi.
Hiko ndio kilio kikubwa cha wakulima wa korosho wilayani Rufiji. Lakini kamanda wa TAKUKURU mradi Bwakisa Bwekela anazungumzia nini juu ya hatima ya malipo yao?
Kiasi cha fedha ambacho mpaka sasa hivi tumefanikiwa kuwabana viongozi wa vyama vya ushirika, lakini pia pamoja na baadhi ya wakulima ambao walilipwa kihuni ni shilingi 90,297,562, na hizi ziliingia moja kwa moja kwenye akaunti ya halmashauri. Na Mheshimiwa mgeni rasmi, lengo la fedha hizi sio kuzikusanya na ziendelee kubaki kwenye akaunti ya halmashauri. Zinapaswa zirudi kwa wananchi ambao wamedhulumiwa fedha zao. Kwa upande wa Kilimani, kwa kuwa hawajamaliza, tumeshaandaa utaratibu wa kurejesha kwa kile kiasi ambacho kipo, na tumeshaandaa majina ya wakulima 25 kwa upande wa Kilimani ambao watalipwa 50,524,320. Tunategemea kuanzia wiki ijayo.
Hatimaye kaimu mkurugenzi mkuu wa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU Brigedia Jenerali John Mbungo anarudisha matumaini kwa wakulima hawa.
Niwatie moyo huo kwamba hizi fedha zitarejeshwa, hizi zitarudi kabla ya tarehe 31 mwaka huu, mwezi huu, wao wamerejesha hizo fedha. Ndugu zangu, mimi sitanii, kabla ya tarehe 31 viongozi wote wa AMCOS wakawaambie wale watu wote ambao walikuwa wanagawana hizi fedha, tutawabana, watatuambia walimpa nani na nani na nani. Kama walinipa mimi watasema, kama walimpa mkuu wa wilaya watasema, kama walimpa huyu bwana watasema, popote walipo. Naomba huu ujumbe ndugu zangu tuondoke nao tukawaambie viongozi wote wa AMCOS, tunawaomba waanze kuleta hizo fedha. Tarehe 31 sisi tutakuwa hapa, tutaweka kambi hapa, tutaanza kazi ya kuwakamata.
Changamoto nyingine zinazowakabili wakulima wa korosho kwa wale waliobahatika kulipwa ni pamoja na kulipwa fedha zao za mazao kwa kilo pungufu kulingana na kilo halisi walizowasilisha kwenye vyama vya msingi vya ushirika AMCOS. Dalin Saidi, TBC, Pwani.